Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii mkongwe kutokea nchini Uganda, Jose Chameleone kwa sasa yupo nchini Kenya kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki na amekuwa akifanyiwa interviews na vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia waandishi wa habari wa kujitegemea. Kuna hii interview ambayo alifanywa na SPM Buzz na kuulizwa juu ya mtazamo wake kwa kile ambacho kimetokea kwa siku ya jana, Eric Omondi kukamatwa tena kwa mara ya pili pale ambapo alipaswa kukutana na wananchi kwa ajili ya kuwagawia unga sehemu itwayo City Stadium huko nchini Kenya, lakini maafisa wa usalama wakamkamata pale tu ambapo alitoa eneo husika, na kwa mfululizo wa kukamatwa kwake ndani ya muda mchache tu tangu mara ya kwanza kukamatwa pale ambapo yeye pamoja na timu yake walifanya maandamano ya amani nje ya bunge la taifa hilo. Sasa Jose Chameleone amekuwa positive hasa upande wa Eric Omondi, ambapo kwenye interview hii alisikika akisema kuwa Eric Omondi ni mchekeshaji, watu wanamfahamu hivyo, lakini nao anaowawakilisha wananchi wanaopambania, so kama unamwamini basi inabidi uweze kumsapoti. Sikia hiki ambacho Jose Chameleone anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Your very close friend, good friend Eric Omondi, pushing different narratives, different agendas, is trying to fight for the people of Kenya. I don't know if you heard about that, and maybe what you can comment on that.
Yeah, Omondi is doing his purpose. It's a cause. It's like a stage. He started like a comedian. Now he's representing the people. If the people believe in him, why not?
All right, talk to your fans, Kenyan fans.
Yeah, my Kenyan fans, I still love you. I still love you. My name is still Joseph Chameleone.
All right. Thank you so much. It was a pleasure meeting you after 10 years. I'm so happy to meet you. God bless you. Keep you for many, many years to see you.
The capital. That's where it begins.
All right, thank you so much.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.